Bwana, inakuwaje mkuu?
Kama kawa unyama sana.
Kama kawa. Kwanza hongera sana mzee, miongoni mwa watu ambao mmeifanya shughuli ya leo imenoga sana kutokana na kile ambacho nasema umehost vizuri sana.
Ya, shukrani sana. God bless you. Hiki ndo maana halisi ya kipaji. Unaona, kwa hiyo Mungu anavyokujalia kitu ndani yako, hebu kipresent mbele za watu. Kwa hiyo kama wewe umeona hivyo na watu wengi wameona, shukrani sana ndugu yangu.
Kuna watu hawajui kama MC Mboneke amesoma Mbeya.
Yani mimi nimesoma Mbeya. Kwanza nimezaliwa Mbeya, nimekuwa Mbeya sekondari, shule ya msingi Mbeya, sekondari Mbeya, chuo Mbeya. Na mimi ni mchekeshaji ambaye sio kwamba wengine hamna. Mimi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Najua kusoma na kuandika.
MC Mboneke kwenye kazi ambazo anazifanya anaonekana ni mchangamfu sana. Je, ni anaishi uhalisia huo kwenye maisha yake ya kawaida?
Sasa hivyo manake ni mimi. Kwa hilo swali inabidi maybe mtu ambaye yuko jirani yangu. Unajua mimi mwenyewe naweza nikasema okay, mimi labda naishi hivyo, lakini huenda nyie hamuoni, sawa? Lakini zee ambavyo mimi ni comedian. Kwa hiyo comedian ni yale, yani real life ambayo wewe unaishi, unaona? Yani vitu kama hivi.
MC Mboneke atafanya vitu vingi, lakini naomba irudiwe, ni miongoni mwa vitu ambavyo vilimpeleka mbali sana. Unahisi ilikuwa ni creativity ama ni Watanzania tu waliamua kupokea au wakati wako ulikuwa umefika wewe kutoboa?
Yes, wakati wa Mungu ni wakati ulio sahihi. Yes.
Wewe ni kweli una sali TAG au huwa unatuzingua tu?
Mimi nasali TAG, by the way, mimi nasali TAG huku Mbeya, kanisa la mchungaji au katibu mtunza hazina wa jimbo anaitwa mchungaji Pastor Joseph Roga, lipo kule kata ya Iyunga, kijiji kinaitwa Sistila au Iwambi Wambi kule. Kwa mimi nasali kweli TAG.
Tutegemee nini kutoka kwako?
Ni vitu vingi tu, tegemeeni vitu vingi unyama.
Haina noma, shukrani bro kwa time yako. Bwana, wewe ni MC Mboneke, nimepata time ya kuzungumza naye ama kubonga naye mawili matatu. Ngoja tuone kama nani ambaye tunapata time pia kuzungumza naye kipande hiki hapa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.